Jamani, Casco Boy hapa nimekuja kidogo hapa. Tupo nyuma kidogo hapa ya nani kwa director Tuse. Tupo hapa na kina Follow Bugatti Kapulu, tupo na Rich Quellow, tupo na Shadow Boy, Tupo na nani, tupo na Tony Gwiji.
Zedi tuambia zedi. Tuambia mna chizedi yo.
Jamani, hawa jamaa wamekuja hapa, eti wamekwepa kuona ile watu wote walipiga piga pale, walipiga piga nini.
Macho Shadow Boy zedi. Wanaomba demo ba chemilele.
Jamani, Rich Quellow, tuambiane kwanza kweli. Kwa nini mlijitenga nyinyi master?
Uongo wa bosa. Mapasa BKT.
Hatujajitenga bali tumekaa.
Mpige ngoma yenu. Follow, tuambiane kweli. Kwa nini mlijitenga hapa? Nyinyi master tu, kwa nini mlipiga ngoma peke yenu kuliko kushirikisha watu wasanii wengine ambao hawajui kuimba?
Ah ah. Wewe ndio umesema ambao yuko kuimba. Sasa unaweza kuambia na mtu ambaye yuko kuimba. Wewe unaweza kuambia na mtu ambaye yuko kuimba.
Kwa maana master wa kuwepo hapa. Rich Quellow kuwepo hapa. Shadow Boy kuwepo hapa. Lakini wengine walikuwepo.
Sasa sisi tumeimba kwa sababu gani? Sisi True Music na Kila Music pamoja na Jamaa Rich Quellow ni watu ambao tumezoea sana kufanya kazi na Big Love Brand.
Kabisa wewe kama. Yeah.
Kwa hiyo ni mtu ambao tuliona tumsupport kwa yetu binafsi, kwa yetu binafsi sisi hatujamuomba wala ni tumeamua sisi kama sisi tukajitoa. Kwa hiyo kama nao yani wangechangiza tungekuja tukaimba, sio shida. Ila tumejiamulia sisi wenyewe. Sote tumejibagua na hapana.
Bani, ndio kwa nakwambia hivi, kama wewe si msanii ambao una brand ya, usijumuishe na wa jamaa.
Unaona?
Unasikia? Unaweza kaitwa tu uje kuimba nyimbo, kesho anakutimua. Unasikia? Wasanii wengi waliimba lakini wengine hawapo, walipigwa buti. Kama Rich Quellow Mwana Rocha. Shadow Boy hakuwepo. Jamaa alikuwepo lakini siku ile kama sijui kwa piga nini. Huyu ni nani tu nani mtazamaji? Si ana chochote yani. Ndio mpaka siku moja baada ya kusikia fulani hapana, wa jamaa hapo studio hapo kwa Tuse. Nikakuja kwa tembelea. Unasikia? Je, ni kweli? Na kweli nimewakuta hapo sehemu moja hapo wamejificha wote kwa nyuma. Hawajaingia studio. Ndio maana nimekuja hapa kuja kuhakikisha kama ni kweli. Ukisikia kitu nani fuatilia, sio waambia na mtu hizi Casco Boy hivi ni taarifa ya uongo, hapana.
Chawa.
Ndio maana nimekuja hapa. Kwa bwana vipi? Niambia bwana Kinshasa nasemaje?
Ipo good.
Ngoja.
Soon yeah.
Jamani, wametangaza tu wataenda Kinshasa kweli ni kweli? Ndio maana sitaki kusikia habari za watu. Mtaenda Kinshasa kweli?
Ni halali bro. Muziki kwa yana ya baridi.
Ya tatu ni kuichi.
Kwa nini amedanganya au ameongea kweli? Anaongea kweli tu hapo.
Tena kwa na pamali. Tena kwa na pamali.
Kinshasa mtapata ndege wapi?
Ona pale amu.
Mtapata ndege wapi?
Tunapata ndege Goma pale.
Tutaenda hivi. Tunaanza kwanza Baraka, tuingia
Baraka.
Goma, Kalemi Goma, ndege.
Kalemi, Goma, tunaenda.
Jamani, ndio Rich Quellow ameondoka.
Sisi tunaingia kwanza studio, tunaona baadaye.
Bali wameingia studio lakini nimewanasa.
Ah, hujatunasa bwana.
Nimewanasa. Ndio mambo yangu mimi nimewanasa. Ukweli hivi. Wameingia studio baada ya kuona wale wengine waliimba utopolo kuja kumuimbia nani director na director Sebastian.
Big Clever Brand.
Nimewanasa kwa nyuma hapa wakina Follow wakina Rich Quellow Mwana Rocha.
Toma ngweshimia bashi ikiwa chawa wetu kaka.
Bwana, niko hapa ndoka Casco Boy nimekuja hapa. Mimi ndio mimi kiboko.